Hai, karibu sana. Karibu katika video nyingine, na katika video hii hapa naenda kukuonyesha biashara za aina tatu za mtandaoni ambazo zina uwezo wa kukuingizia kiasi cha milioni 1 mpaka milioni 3 kila mwezi. Hizi ni biashara ambazo unaweza ukazifanya ukiwa mkoa wote Tanzania au ukiwa wilaya yoyote Tanzania. Na ni biashara ambazo huhitaji kuacha kazi ambayo unaifanya kwa sasa. Lakini pia hizi ni biashara ambazo huhitaji kuwa na degree au huhitaji kuwa na elimu kubwa sana. Hapana, hizi ni biashara ambazo vile vile huhitaji kuwa na ofisi au duka. Hizi ni biashara ambazo unazifanya mtandaoni ukiwa popote pale, ukiwa chumbani kwako. Kwa hiyo uwe mwanafunzi, uwe mama wa nyumbani, uwe profesa, lakini uwe mtu yoyote yule pale, unaweza ukazifanya na zikawa na uwezo wa kukuingizia hii hela milioni 1 hadi milioni 3 kila mwezi. Na kama ndo kwa mara kwanza upo kwenye YouTube channel hii hapa, mimi naitwa Ezekiel Mahewa. Ninafanya biashara ya mtandaoni inayoitwa e-commerce. Biashara ambayo nimeanza tangu 2025, tangu mwaka 2021 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nina uzoefu wa miaka 5. Na mambo ambayo naenda kushare nawe ni mambo ambayo binafsi nimeyafanyia kazi. Kwa hiyo naenda kukupa uzoefu ambao nilionao, sio mambo ambayo nimeangalia kwenye YouTube au mambo ambayo nimesoma kwenye vitabu. Ni mambo ambayo nimeyafanya na yameweza kuniingizia hela mimi mwenyewe. Lakini pia kuna watu wengi sana ambao wanafanya pia biashara kama hizi hapa na wanaingiza hela nyingi sana kama ambavyo nimekuonyesha hapo. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuangalie biashara hizo hapo. Biashara ya kwanza ni hii hapa. Biashara ya kwanza kama vile sema kwamba hizi biashara hazihitaji vile vile mtaji mkubwa sana, na wala hizi biashara ni biashara ambazo unaweza kuzifanya ukiwa hata chumbani kwako au ukiwa popote pale. Huhitaji kuwa na vibali vyovyote au huhitaji kuwa na ofisi kama nilivyosema, lakini vile vile biashara ambazo ni rahisi sana, lakini faida yake ni kubwa sana. Ndio maana unaona zina uwezo kuingizia hela nyingi sana kila mwezi. Biashara ya kwanza inaitwa e-commerce. Na e-commerce ni biashara mtandaoni ambayo inahusu kutafiti. Unatafiti bidhaa nje ya mtandao. Unaitafuta maanake offline ambayo ni nje ya mtandao. Na huko maanake unatafuta bidhaa ambayo inatatua changamoto au matatizo ya watu wengi sana. Lakini vile vile bidhaa hiyo hapo inaweza kuwa ni bidhaa ambayo inatimiza matamanio ya watu wengi sana. Unapopata hiyo bidhaa maanake unaitafuta kwa bei ndogo sana, kwa bei ya jumla sana, kutoka kwenye makampuni au masupplier kubwa sana. Na baada ya kupata hiyo bidhaa maanake unahakikisha ni bidhaa ambayo sio ya kawaida, lakini vile vile ni bidhaa ambayo inaweza kuuzika kwa haraka sana, kwa faida kubwa sana, lakini iwe ni bidhaa ambayo haipatikani kwa urahisi kwenye maduka. Maanake kwamba unapouza bidhaa kwenye mtandao halafu dukani naweza nikazipata, maanake inakuwa sina haja tena kuja kununua mtandaoni. Kwa hiyo tunauza bidhaa ambazo tunasema ni unique products kwenye mtandao. Hatuuzi zile common product au bidhaa za kawaida. Maana bidhaa za kawaida ni bidhaa ambazo mtu anaweza kuzipata kwenye maduka yoyote yanayokuzunguka. Lakini bidhaa ambazo tunauza mtandaoni kwenye hii biashara e-commerce ni bidhaa ambazo sio za kawaida, ni bidhaa ambazo hazipatikani kwa urahisi, lakini vile ni bidhaa za kipekee na ni bidhaa ambazo zinatatua matatizo ya watu wengi sana au zinatimiza matamanio ya watu wengi sana. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya bidhaa ambayo utakuwa uuze kwenye hii biashara ya e-commerce. Na mara nyingi sana huwa tunatumia matangazo ya Facebook na Instagram kutangaza na kuuza hizi bidhaa, na vile vile tunatumia mifumo mingine ya uuzaji kama sales page. Kwa hiyo hii ndio biashara ya e-commerce na ni biashara ambayo ina faida kubwa sana, lakini shida ni kwamba Watanzania wengi sana hawajui hii bidhaa, hii biashara ya e-commerce. Na hii biashara maana yake ni kwamba unaweza ukawa unatafuta bidhaa kutoka nje. Kwa mfano, kuna bidhaa nyingi nimeagiza kutoka China, na kule unaweza kupata bidhaa ya 3,000, unaweza kupata bidhaa ya 4,000, unaweza kupata bidhaa ya 5,000, na wewe ukaja hapa Tanzania kuuza mpaka kwa 75,000 mpaka 120,000. Unaona sasa, kwa hiyo unajikuta umeingiza faida kubwa sana. Na kuagiza bidhaa kutoka China, Uturuki, Dubai na Marekani, unaweza ukaagiza, sio lazima mpaka uende kule. Siku hizi kuna makampuni mengi ambayo yanafanya shipping au yanafanya usafirishaji wa bidhaa. Unaweza kuagiza bidhaa popote ulipo wakakuletea hapa hapa Tanzania bila wewe kwenda kule au bila wewe si kujaza mpaka container. Hapana, hata kama unataka kipisi kimoja kitakuja bila shida. Sio lazima uwe na container au uwe na mtaji milioni 10 sijui, hapana. Hata kama una 50,000 au 20,000 unaweza kuagiza bidhaa Ukazipata hapa Tanzania na ukaanzisha biashara yako ya e-commerce bila shida yoyote kabisa. Huhitaji kuwa na mtaji mkubwa sana au kuwa na hela nyingi sana au kuwa na ofisi si frame au duka ukiwa unataka kufanya biashara ya e-commerce. Biashara rahisi sana, lakini ni biashara ambayo inaweza kuingizia pesa nyingi sana. Kwa hiyo hii ni biashara ya kwanza ambayo ni biashara ya e-commerce. Hata ukienda kwenye mtandao wa Facebook na Instagram utaona kuna matangazo mengi sana ambayo yanauza bidhaa mbalimbali. Inaweza kuwa ni bidhaa za afya, inaweza kuwa ni bidhaa ambazo sio za afya, lakini hawa watu ukiangalia mara nyingi sana hizi bidhaa wanaagiza China, Dubai, Uturuki au Marekani. Baada ya hapo kule wanazipata kwenye makampuni kwa bei ndogo kabisa, afu wao wanaziuza huku kwa bei kubwa sana, ambao ni bei ya faida, ambao kwa mwezi mmoja tu manake anaingiza hela nyingi sana kuliko hata yule mtu ambaye anafanya biashara ya dukani. Umeona? Kwa hiyo hii ndio biashara ya kwanza ambayo inaweza kukuingizia faida ya milioni 1 mpaka milioni 3 kila mwezi. Na biashara nyingine ya pili ni hii hapa ambayo inaitwa affiliate marketing. Affiliate marketing ni tuseme ni kama udalali au mtukati, unapata commission. Hii biashara manake inahusu wewe kuuza bidhaa za watu wengine. Unauza bidhaa za watu wengine halafu wao wanakupa commission. Au unaweza wewe mwenyewe ukauliza kuhusu bei wanayouza hizo bidhaa, halafu wewe ukaziuza kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kama nimekwambia hii bidhaa yeye anauza 10,000 ambao ndio bei ya chini kabisa, maana wewe unaweza ukauza 20,000 ukapata 10,000 yako. Sio mpaka lazima akupe commission, hapana. Unaweza wewe mwenyewe ukaweka faida yako pale na ukaiuza hiyo bidhaa kwa hela nyingi sana. Umeona? Kuna bidhaa nyingi sana ambazo kuna makampuni mengi sana ambao wanaruhusu kikitu kwamba unaweza ukaenda pale kuuza bidhaa zao kwa commission, au unaweza ukaenda ukapewa bidhaa alafu wewe ukaziuza mtandaoni ukawa unapata kitu chako. Kwa mfano unaweza ukaenda kwenye maduka makubwa sana hapo ulipo, inaweza kuwa ni masoko makubwa. Baada ya kwenda kwenye masoko makubwa ukapata bidhaa ambazo ni nzuri, sio za kawaida sana. Umeona? Inaweza kuwa bidhaa zozote, inaweza kuwa ni electronics, inaweza kuwa ni bidhaa za afya, inaweza kuwa ni bidhaa vifaa, inaweza kuwa ni nguo, inaweza kuwa ni viatu, vyote vile tu pale ambapo unaona kwamba hivi hapa vinaweza vikauzika kwa urahisi sana mtandaoni. Baada ya kupata hizo bidhaa, maana yake unachokifanya unachukua picha na video nzuri sana. Alafu baada hapo unaziuza mtandaoni kwa matangazo ya Facebook na Instagram. Baada hapo maana yake ni kwamba unaweza mkawa mmekubaliana kwamba kila bidhaa akupe shilingi ngapi, au wewe tu ukaelewana naye bei ya kawaida sana, bei ya chini zaidi, alafu ukaweka faida yako pale. Ukiweka faida yako pale, maana yake hiyo ndio utakayokuwa unaipata baada ya kuuza hizo bidhaa. Kwa hiyo hii inaitwa affiliate marketing. Wewe humiliki bidhaa, wewe unauza bidhaa za watu wengine kwa commission au unaweka faida yako pale juu. Lakini vile vile unaweza ukafanya hii affiliate marketing kwa kutumia bidhaa za kidigitali. Kuna watu wanauza digital product. Umeona? Inaweza kuwa ni course, inaweza kuwa ni ebooks, au inaweza kuwa ni coaching program ambayo mtu anaiuza, halafu wewe ukaelewana naye ukawa unauza hizo bidhaa za kidigitali kwa faida. Umeona? Au kwa commission. Kuna platform nyingi sana ambazo zinaruhusu hii biashara ya affiliate marketing. Kwa mfano kuna platform inaitwa ClickBank. Ukienda pale clickbank.com, maana yake unaweza kujisajili pale ukaruhusiwa kuuza bidhaa za kidigitali ambazo wanaziuza na kuzitangaza pale. Lakini pia kuna bidhaa zingine ambazo sio za kidigitali, kuna bidhaa za kawaida pia ambazo wanaziuza pale, kwamba wewe ukijisajili pale unaruhusiwa kuuza bidhaa yoyote ile pale, watu wakinunua wewe unapata commission pale au gawio pale. Umeona? Lakini vile kuna platform nyingine ambayo inahusu affiliate marketing kama Expertnaire. Expertnaire ni ya Nigeria. Hii hapa unaweza ukajisajili pale ukaanza kuuza bidhaa ambazo ziko pale, bidhaa zozote zile pale ambazo wewe unaweza ukaamua kuchagua kuuza, wewe utakuwa unauza. Tena unakuta wamekuandikia pale kwamba hii bidhaa commission yake ni ngapi, kwamba unapouza moja maana yake unapata shilingi ngapi kama commission. Umeona? Lakini vile kuna nyingine inaitwa Stakecut. Stakecut hii hapa pia ni platform ya Nigeria ambayo inaruhusu affiliate marketer, yaani kwamba maki wale ambao wanauza hizi bidhaa kwa commission, wewe unajisajili tu bure. Ukisajili manake unaanza kuuza hizo bidhaa. Umeona? Ukiuza hizo bidhaa manake kila bidhaa unayouza unakuta amekuandikia pale kwamba kwenye hii bidhaa commission ni asilimia ngapi. Kwa hiyo wewe unahesabu tu mauzo yako, mwisho wa wiki wanakuingizia commission yako kila wiki. Ukitengeneza mauzo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa unaingiziwa commission yako kwenye akaunti yako moja kwa moja kutoka kwenye kampuni yao baada ya wewe kujisajili pale. Umeona? Watu wengi sana wanatengeneza pesa nyingi sana kwenye biashara ya affiliate marketing.
Hivyo na wewe pia unaweza ukajiunga kwenye haya majukwaa ukaanza kupata pesa kwa kamisheni, au unaweza ukatafuta makampuni au wajasiriamali wafanya biashara ambao wana bidhaa hapo Tanzania na ukaanza kukubaliana nao, kuelewana nao kwa ajili ya kufanya hii biashara ya affiliate marketing. Umeona, ni rahisi sana kwa sababu kila mfanyabiashara na mjasiriamali anatamani kuuza zaidi, anatamani kupata wateja zaidi, anatamani biashara yake iuzike kila siku, ili maana yake mzunguko mkubwa apate faida kubwa sana. Lakini vile vile utakuwa msaidia vile vile kuuza na kupunguza gharama za uuzaji yeye mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakataa kitu. Ni wewe mwenyewe tu kuamua kufanya hii biashara na kuahidi itabadilisha maisha yako kwa haraka sana. Kama kwa mfano kwa sasa huna mtaji, umeona, au huna bidhaa, unaweza kuanza na hii affiliate marketing. Ni rahisi sana, uhitaji mtaji, uhitaji bidhaa, lakini vile uhitaji kuwa na ofisi wala frame. Wewe unauza bidhaa za watu wengine. Kwa hiyo hii hapa pia ni biashara ambayo inaweza ukaifanya sasa hivi na ikaweza kukuingizia faida ya milioni 1 mpaka milioni 3 kila mwezi. Faida biashara nyingine ambayo ni ya tatu, hii biashara inaitwa information product business au info product business. Maana yake hapa, maana wewe unauza digital product ambazo ni za kwako wewe mwenyewe. Umeona? Hii information business product maana ni biashara inayohusu kutengeneza na kuuza bidhaa za kidigitali. Umeona? Unaweza ukaamua kutengeneza course. Umeona? Na hiyo course ikawa kwa mfumo wa video au inaweza ikawa kwa mfumo wa ebook. Umeona? Au ikawa ni mafunzo ya mtandaoni yale ambayo pengine unafanya consultation kwenye Zoom. Umeona? Au live kwenye Facebook. Umeona? Hii pia ni biashara ambayo inaweza kukuingizia faida ya milioni 1 mpaka milioni 3 kila mwezi, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanataka kuelimika, watu wananunua program sasa hivi, watu wananunua course sasa hivi, lakini vile siku hizi watu wananunua ebook au PDF book mtandaoni. Hii ni biashara ambayo ni nzuri kwa sababu unaweza kutengeneza program leo, program ambayo itakuwa ipo milele tu, maki haishi. Mtu akinunua maana unamtumia tu copy. Kama ni ebook maana yake anaweza ka download, haviishi au huishiwi bidhaa. Bidhaa inakuwepo milele. Au kama ni ya video maana yake ni kwamba unaweza kauzia watu milioni 1 lakini wote wakaangalia hiyo nini program bila wewe kuishiwa hiyo program. Kwa sababu kwa hiyo sasa hii biashara ya information product business ni biashara nzuri sana kwa sababu hakuna kusema kwamba bidhaa zimeisha. Umeona? Ukitengeneza program ukaihost kwenye system, maana yake watu wataanza kusubscribe kwenye hiyo system na utaiuza kwa watu wengi sana bila wewe kutengeneza bidhaa nyingine au bila wewe hiyo bidhaa kuisha. Hakuna out of stock kwenye hii biashara ya information product business. Lakini pia ni biashara ambayo ina faida kubwa sana kwa sababu ukishatengeneza mara moja, maana yake unaweza ukaiuza milele. Umeona? Hakuna kusema kwamba imeisha au si imefanya Japani, itakuwepo milele. Labda tutakuwa unachokifanya tutakuwa labda unajaribu kuiupdate ili maana yake iendane na mahitaji ya wakati ambao upo. Kwa hiyo sasa hizi ndio biashara tatu ambazo kimsingi zinaweza kukuingizia faida milioni 1 mpaka milioni 3 kila mwezi, lakini ni biashara rahisi sana zenye faida kubwa sana, na ni biashara ambazo huhitaji kuwa na mtaji mkubwa sana au huhitaji mtaji kabisa. Lakini vile vile hizi ni biashara ambazo mtu yoyote anaweza kuzifanya akiwa popote pale, hazina beli ya kwamba unaishi mjini au unaishi kijijini. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Hizo ndizo biashara ambazo nimesema ambazo ni za mtandaoni ambazo kuzifanya ambazo zinaweza kuingizia hicho kiasi cha pesa kila mwezi mtandaoni. Na mpaka hapa ndo mwisho wa video hii hapa. Asante sana kwa kutazama video hii hapa. Natumai umejifunza kitu. Kumbuka kushare video hii hapa ili na wenzako pia wajifunze, lakini pia kumbuka kulike video hii hapa na kusubscribe kwenye YouTube channel hii hapa, manake uwe wa kwanza kupata taarifa tunapoweka video mpya. Lakini vile vile utasaidia vile vile YouTube manake kuruhusu hii video ionyeshwe kwa watu wengine wengi pia ambao wangependa kupata maarifa haya hapa. Unaweza kunifollow kwenye Facebook na kwenye Instagram kwa kuangalia @Ezekiel Mahewa. Karibu sana katika video zinazofuata. Kama una swali au kama kuna kitu ungependa kujifunza, andika hapa kwenye comment hapa chini na nitakujibu na nitakifanyia kazi. Asante sana.